Anajulikana kwa jina la Irene Uwoya, maarufu kama Oprah. Ni alicheza movie moja na Kanumba pamoja na Lay inayoitwa Oprah na ilimpa umaarufu sana nchini Tanzania. Mwanadada Irene Uwoya alizaliwa mwaka 1990 mpaka sasa ana miaka 27. Mwanadada huyo amepata umaarufu sana kutokana na mambo mbalimbali na bila kusahau urembo alionao. Ni sifa ambayo imempa umaarufu sana mpaka sasa hivi. Na Irene Uwoya ni mama wa mtoto mmoja anaitwa Krishna kama sikosei.
Krishna, of course.
Ya Krishna ambaye alizaa na mchezaji mpira kutoka nchi ya hapa hapa Afrika, lakini si Rwanda au Burundi nahisi ya.
Rwanda. Yeah, ni Rwanda.
Rwanda ya. Anaitwa Ndikumana, ndo alifunga naye ndoa miaka ya 2011, 2012. Baadaye wakaachana na Irene Uwoya akasemekana ametoka na jamaa mmoja hivi anaitwa Msami. Zeni wakaachana, zeni kuna skendo zikaja za hapa na pale zikasemekana kwamba Irene Uwoya na Dogo Janja wanadeti. Naam, kutokana na picha ambazo zimezidi kusambaa mitandaoni na kusema kwamba inasemekana kuna harusi ya Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya, na kutokana na status mbalimbali na posti mbalimbali zilizokuwa posted kwenye Instagram, inasemekana kwamba Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja wamefunga ndoa. Dogo Janja ni mwanamuziki wa hip hop, ana umri wa miaka 23 mpaka sasa. Kwa hiyo Dogo Janja ana miaka 23 na Irene Uwoya ana miaka 25. Naam.
Yeah, Dogo Janja alizaliwa mwaka 1994 huko Arusha na baadaye alikuja mjini baada ya kuletwa na Madii huko kufanya nini na nini.
Ndio.
Amefanya show kubwa sana na amefanya mziki wake kwa ukubwa, kwa upana zaidi. Lakini ni dogo ambaye amepata shavu sana la kutoka na demo ambaye ni mchumba mpenzi ambaye ni mtu maarufu mkubwa na ana status kubwa sana katika jamii.
Yeah.
Mbali na kutoka na Irene Uwoya, Dogo Janja pia amewahi kutoka na wadada wengine mbalimbali ambao sio maarufu. Pia aliwahi kukiki, kuna kipindi alikiki kwa kuonekana anamdisi bwana Madijo kwenye, yani anamtongoza mwanamke lakini akawa anamdisi Madii kwa kupitia, yani unajua kuna zile sound unamtongoza mwanamke afu unaishua swaga, unaamua uanze kuwadisi wana. Yule mwana ni hivi na hivi na hivi na hivi, ili mradi tu demu aingie kwenye mstari. Sasa demu alimsnitch, demu akawa ameweka zile sauti zake kaziachia live and all that, lakini zote hizo zilikuwa tu ni moments za Dogo Janja kumfikisha mpaka saizi anatoka na Irene Uwoya. Na inasemekana kuwa Dogo Janja hivi karibuni au hizi siku za leo au jana inasemekana ameoa. Sasa sisi hapa tumebaki na controversy, tunashindwa kuelewa kama ameoa au la. JD na HD tumejaribu kufuatilia ili picha kiundani, tulitaka kujua kama ni nyimbo au ni nini. Dogo Janja hana wimbo mpya, hakuna kitu ambacho kinaendelea, na nimeona kwenye post yake aliyoandika, aliposti afu akatia ring ring, yani vinaonyesha kama alama ya pete inaashiria kwa anamvisha mtu pete.
Yeah. Pete, alama ya pete, emoji.
Na Irene Uwoya pia niliona amefanya vivyo hivyo pia, lakini nilipopata hakika zaidi ni pale ambapo niliona mwanadada mtangazaji maarufu hapa Tanzania Zamaradi Mketema alipokuwa ameposti akimpongeza Irene Uwoya kwa kufunga ndoa, na ndoa ambayo inasemekana ni ndoa ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja.
Yeah.
HD, wewe nadhani ulifuatilia kiundani zaidi kwa sababu hivi vitu una uzoefu navyo kwa miaka mingi. Wewe unadhani hii ni ndoa au ni stunt tu inatengenezwa?
Kwa mpaka sasa sina uhakika zaidi kwa sababu hatujapata confirmation kutoka kwa Irene, hatujapata confirmation kutoka kwa Dogo Janja, lakini kwa ya post ambayo aliandika Dogo Janja baada ya picha nyingi sana za Irene Uwoya kusambaa mitandaoni, alikuwa amevaa shela.
Dogo Janja.
Baada ya picha nyingi kusambaa mitandaoni, Dogo Janja akaenda moja kwa moja kwenye Instagram akaweka emoji ya pete kwamba inamaanisha Dogo Janja na Irene Uwoya wana something like harusi. Yeah.
Of course, lakini ukifuatilia hata waneni wanasema oh, weni kusoma hujui hata picha uone. Mimi hili picha nimeliona I say, yani kama nitakuwa nimekosea itabidi nimuoe Irene Uwoya mwenyewe kama Dogo Janja atakuwa amemboresha, kwa sababu Irene Uwoya she's so cute.
Of course.
Afu nilikuwa nampenda kitambo Dogo Janja.
Of course leo imeniuma sana, nampenda sana Irene Uwoya na ninasikia wivu sana.
Hauna pesa HD, hauna pesa.
Ndo shida hapo inakuja.
Pesa ndo ingekufanya ungekuwa una uwezo wa kutoka na demu kama yule.
Lakini hata demu wako anakutosha, na kama atasikia hii issue lazima itakuwa ni kiki na itaweza kutrend tena na tutaifanyia habari, kwa sababu mimi ni mbea, itabidi niilete tena na ni kudhariri mbele ya jamii.
Yeah. Yes, karibu sana, endelea kuangalia Hot Chamber na kipindi cha leo kinaitwa Mashoot Review. Tuna review habari mbalimbali zilizotapakaa mitandaoni. Mimi mtangazaji wako HD pamoja na asante sana.
JD Omi.